Mstari wa 9 mpaka 14.
Mwanzo 17 mstari wa
Yeah. Mstari wa 9 mpaka wa 14.
Mwanzo 17 mstari wake wa 9 hadi 14. Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako.
Amina.
Tarudia.
Mungu
Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako, kwa vizazi vyao baada yako.
Unaona hapa Mungu anamwambia Ibrahimu ulishike agano. Kwa hiyo alimtenga kutoka kwenye agano lile la mababu zake, akamwambia njoo huku ulishike agano. Ndo akaanza sasa kumpa hilo agano. Ni agano gani hilo? Endelea.
Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa. Mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu, kila mwanamume katika vizazi vyenu, mzaliwa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni asiyekuwa na uzao wako, mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako, lazima atahiriwe, na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa na agano la milele. Na mwanamume mwenye govi asiyetahiriwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake, amelivunja, atatengwa na watu wake, amelivunja agano langu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ni Mungu anampa Ibrahimu agano waagane naye. Akamwambia hili agano la kutahiriwa. Mpaka sasa watu wanatahiriwa. Tumepewa agano na Mungu. Sisi ni ukoo wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Tunatembea katika lile agano. Tunatembea katika lile agano ambalo tulipewa. Na mtu unapokuwa haujatahiriwa utatengwa. Kwa sababu haujatahiriwa, haujaingia kwenye agano ambalo Mungu alimwambia Ibrahimu. Amina. Mpaka na watu wale wa kununua, yani wafanyakazi, sasa hivi tunaita wafanyakazi, nao watahiriwe kwa sababu wako malangoni pako. Amina. Tunakuja kulipata tena hilo neno Yoshua. Soma Yoshua 5 mstari wa 2. Yoshua 5 mstari wa 2 mpaka wa 3.
Wakati huo Bwana akamwambia Yoshua, haya, jifanyie visu vya mawe ya gumegume, watahiri tena wana wa Israeli mara ya pili. Basi Yoshua akajifanyia visu vya mawe ya gumegume, akawatahiri wana wa Israeli huko Gibea Haaralothi.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hapa Yoshua, kipindi wana wa Israeli wanatoka katika nchi ya Misri, aliambiwa awatahiri, afanye visu vya mawe vya gumegume. Amina. Ukiangalia katika Kiswahili kisasa linasema vigumu, yani mawe magumu ya watahiri hawa wana wa Israeli. Mpaka sasa hilo neno linaendelea kwetu. Watoto wetu wanatahiriwa, vijana, wazee, wa baba wanatahiriwa. Je, tunakuja kujiuliza katika kutahiri huko, je, uko katika agano la Ibrahimu na Mungu au umegeukia agano la miungu? Hapo ndipo tunakuja kupata jibu letu. Wewe mwenyewe Unajioji, unamaliza, unajijibu wewe mwenyewe agano ulilolifanya katika kutahiri. Sasa hivi ukianza kuangalia, tukirudi katika mila, na watu wengi wanatahiriwa katika mila. Vijijini watu wengi wanatahiriwa katika mila. Lakini unapotahiriwa katika mila, umejifungamanisha na agano gani? Je, umejifungamanisha na agano la Mungu au umejifungamanisha na maagano ya kuzimu? Wazee wetu kipindi wanaenda kutahiri, kwa sababu wamesoma Mungu alimwambia Ibrahimu utatahiri, na wenyewe wakatimiza kutahiri, akajiwekea mnyaa. Hey, alipoenda kujiwekea tu mnyaa, nikamwambia yani hapa mwanangu, twende hospitali. Twende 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 haraka haraka. Tukaenda tukamtahiri. Kati ya watoto 8 wa kiume, yeye tu ndo alikuwa ananiambia akiwa bado mtoto, mimi sitatahiriwa hospitali. Kwa sababu nilimwambia hakuna watoto wangu kwenda kutahiriwa huko kwenye madhabahu. Bwana Yesu atusaidie sana watumishi wa Bwana. Ninachowaambia, ninachowasihi, usizani uko salama. Unakuja kanisani, unamaliza, unamwabudu Mungu, unaomba, unalia, ukazani uko salama. Ukazani Mungu anafurahia na jambo ambalo unatendea watoto. Yamkini hata baba ulijiingiza kwenye maagano, hiyo dhambi bado inakufuata. Haijafutika. Kama ingekuwa imefutika basi Mungu asingeniambia watoto wanalia. Hiyo dhambi bado inakufuatilia. Siku moja nikawa nina mama Lecho, tuko mlimani. Tulipokuwa mlimani, mama Lecho aliniambia jambo ambalo ni geni maishani mwangu, kwamba mtu akatubu dhambi kwa mtu, ile iko Romani. Nilimwambia kwamba hiyo iko Romani. Nilikuwa nimeenda na watoto kadhaa mlimani kuomba. Akaniambia hivi vitoto hivi vina dhambi. Mimi nikamwambia dhambi? Kwa hiyo nataka vitubu kwa mwalimu wao. Sasa nikamwambia sisi sio Waromani, sisi tukisimama kwa Mungu tunasema Baba nisamehe. Anasamehe. Akasema hapana. Hivi vitoto vikatubu kwa mwalimu. Sasa nikasema moyoni mwangu, sijui nikimwambia maneno magumu nitamkasirisha, basi itakavyokuwa na iwe. Nikanyamaza. Akaniambia, "Hai, nenda ukakae kule." Nikakaa mbali, kimo cha kutupa jiwe mlimani. Wale watoto wakabaki huko na yeye. Baadaye sasa nimeinama pale nikasema, kwani mimi nimekuwa padri? Vile vitoto kamoja kamoja kaje kaniambie dhambi. Yaani huyu mkongo huyu ananitakia nini maisha yangu mimi na Mungu? Nilienda nikakaa. Sasa nilichofanya, nilifumba macho, nikachukua mikono yangu miwili nikaifunika tena yote, sitaki kuona. Lakini akawaambia hivi, nasikia haya, mmoja mmoja amfuate mwalimu. Yaani nimefumba, nimefunika macho, nikaona mtoto wa kwanza anaamuka. Mtoto wa kwanza alipoamka, dhambi ikatangulia mbele yake. Dhambi ikafika kabla yeye hajafika. Naiona dhambi ikafika ikaniambia dhambi zake zote alizozitenda. Basi yule mtoto alipofika, mimi ninamwambia, mwanangu, mbona umefanya dhambi hii na hii na hii na hii? Nani anakuambia ufanye dhambi hiyo? Nani alikwambia? Nani alikwambia? Yaani hivyo dhambi nyingine zinakuja, zimetangulia, zinapiga kelele. Ndio maana Bwana akasema mnanipigia kelele. Dhambi zinapiga kelele, zinatangulia, yani mpaka masikio yangu natamani nizibe masikio, naona kelele za dhambi za watoto zinapiga kelele. Na nakuja kwa mwalimu kuja kutubu. Alitokea mtoto mmoja akaniambia hivi, baada sasa tunateremka hivi, mwalimu, uliijuaje dhambi yangu? Mbona nilifika ukaniambia ambayo nilitenda nikiwa na miaka 6? Nikamuuliza, kwani wewe sasa hivi una miaka mingapi? Akaniambia nina miaka 12. Nikamwambia dhambi yako ilikutangulia. Yaani we kabla haujafika kwangu, dhambi yako imeshafika kwangu na mimi nikawa nimeshaielewa. Ikaniambia kila kitu ambacho ulikitenda una miaka hiyo. Ndio maana umefika huku niambia kwamba mimi nimetenda dhambi, mimi Dhambi, yani yenyewe ilikuwa imeshaniambia. Ndio maana nilikwambia kwa nini unatenda dhambi hii, kwa nini uko hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na Mungu wa mbinguni atakusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo dhambi zinatangulia. Dhambi unapotembea inatangulia, ila hauioni kwa macho ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauioni kwa macho ya damu na nyama. Kwa hiyo watumishi wa Bwana, ombeeni watoto wenu, tubuni kwa Bwana. Dhambi za watoto wenu zimefika kwa Bwana, yaani zimekuwa kama dhambi za Sodoma na Gomora. Dhambi za Sodoma na Gomora zilifika kwa Bwana, na dhambi za watoto wenu. Mimi sijaendaga mahali nikaona watoto wanapiga kelele, sijawahi. Nimekuja hapa ndo nimewaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Tubu mwenzako, mtakatifu mwenzako, msafiri ambaye mnaenda mbinguni, yamkini alitenda, sasa hivi ameokoka, alitahiriwa akiwa kwenye madhabahu ya kuzimu, akaja kuokoka. Ile dhambi haijafutika, hajaitubia kwamba nilifanya tohara kwenye madhabahu ya kuzimu, anatembea nayo. Dhambi inatangulia mbele yake. Dhambi itakuwa shtaka la kwako la kukupeleka kuzimu, kwamba angalia dhambi. Yaani kabla hujafika, yenyewe imeshafika mbele za Bwana na kukushtaki na kusema angalia hili ulifanya. Jina la Bwana ibarikiwe. Karibu mtumishi wa Bwana, nimeishia hapo na Mungu awabariki.
Tuongeze makofi kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Huyo mtumishi aliyetoka na wengine huwa wana neema ya kuona. Tunaelewana? Huwa wana neema ya kufanyaje? Kwa sio ukaanza kuogopa. Inawezekana hata hapo kuna vitu umeonwa. Sema tunamsihi Roho Mtakatifu, kama Bwana hajaruhusu basi ili lisifanyeje? Bwana asaidie sana. Naanza kuona kama kuna watu mko vizuri. Inawezekana umeonwa wewe. Inawezekana umeonwa. Naona watu wanaanza kupata baridi. Naona watu wanaanza kama kupatwa baridi hivi. Wapendwa, ukisikia kafara, ukisikia nini? Hebu sema kafara. Ni sadaka inayotokana na maagano ya damu. Ni sadaka inayotokana na maagano ya nini? Kwa hiyo mtumishi aliposimama kusema, mimi sikupata wakati mgumu moyoni mwangu. Nilijua tayari. Tayari. Na wakati mwingine unaweza ukashangaa humu humu. Unashangaa tu anasema, nimemuona mtu fulani. Na yeye ana mambo yake. Mnaweza mkawemo humu mchungaji, mnaweza mkawemo humu. Kumbe kuna mwingine kazi yake huwa iko hapa usiku. Bwana asaidie sana. Anaroga. Ndio. Ndio. Kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Anaweza kuwepo hapa mtu anafanya mambo yake. Mwingine kule nyumbani ana kikosi kamili. Sasa ukikutana na hii neema ya kuona, ndio anajua hapa kuna vitu. Anaweza akakuangalia tu dakika 0. Sasa huwa si wepesi kusema. Kama hapo mimi sikujua, kumbe muda umefika tayari. Hata hapa kama kuna mtu anarukarukaga sehemu, hata kule kwenye viwanja, anaona tu, anaangalia unayokifanya sasa. Bwana asaidie sana. Sio huyo tu. Kwa hiyo kikubwa usikie ujumbe ambao Mungu ameamua kutoa. Sisi tunapiga kelele, tunaondoka. Inawezekana mtumishi wa hapa huwa anawaambia au huwa hawaambii. Sasa sisi tukishaambiwa kusema, kazi yetu ni kufanyaje?
Kusema.